Ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilih, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani kuwa yoyote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu na mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huwa akisimama na yeye. Leo nitazungumza kwa muda huu mchache vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule ambaye atakaye kujikataza na mabaya huwa akimlipa mazuri kwa namna asiyofikiria. Umeona jambo la haramu liko rahisi kufanyika, lepesi kufanyika, hakuna uzito wowote, lakini ukaliacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atakulipa la halali, tena halali iliyokuwa bora zaidi. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa kwa sahihi ya sharti ya Imam Muslim kuwa yoyote ambaye kwamba atakaye kuacha jambo la haramu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamlipa badala ya ile haramu aliyoiacha jambo zuri. Dimishq, karne ya 7, kulikuwa kuna msikiti na mpaka sasa hivi huo msikiti uko waitwa Masjid At-Tauba. Asli ya msikiti kama huu mwanzo ulikuwa ni sehemu ya watu wa kinywa pombe, lakini akatokea muhisani akainunua ile sehemu ikabadilishwa, badala ya kuwa ni pahali pa kufanya maasi pakawa ni sehemu ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kulikuwa na shekh mmoja akiitwa Sheikh Sulaim As-Suyuti, mmoja katika kibaru salihin, kibaru shuyukh wal ulama wa murabbi. Alikuwa ni bwana shekhe mkubwa na alikuwa ni mlezi vile vile, akifundisha watu katika ule msikiti, baadhi ya wanafunzi wakilala pale pale wanaposoma. Anasema mmoja katika wanafunzi walikuwa wakiishi pale, alikuwa hali yake ni nzito ya kimaisha, hana uwezo wa kutosha. Siku moja akapitiwa na hapati chakula, siku ya pili hakupata chakula. Ni mmoja katika wanafunzi wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, wenye kusoma dini, lakini ilifika wakati ile njaa ikamshinda. Nasema ilipofika siku ya tatu nikajihisi karibu roho yangu itatoka kwa njaa. Nikakumbuka kwa Mwenyezi Mungu asema, faman idhurra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, mtu akishindikana akawa hana budi, basi aruhusiwa jambo ambalo kwamba lisilofaa. Asema niliposongeka, yule kijana mwanafunzi akapanda juu ya sakafu. Ilikuwa ni mji wa zamani Dimishq, kwa maarufu inayojulikana kwa jina la Damascus kwa lugha ya Kizungu, iliyoko nchi ya Syria. Nyumba zilikuwa zimeshikamana, ziko karibu, kama useme old town, vile nyumba zilivyoshikana. Ukipanda sakafuni waweza ukaruka nyumba hii mpaka nyumba nyingine. Huyu mwanafunzi alipoona ameshindwa kustahimili na njaa, alipanda sakafuni. Alipopanda sakafuni akawa aruka kwenye sakafu mpaka sakafu nyingine, akitafuta hasa pengine atapata pahali aone chakula ale kwa ile njaa ilombana.
Katika kupanda zile sakafu, mara akaona sikia harufu ya chakula pahali, akateremka kwenye rosha, akaingia ndani ya ile nyumba. Akiingia katika ile nyumba, akaona sufuria imefinikwa, ndani kuna badhinjan, biringanya imepikwa na nyama uzuri. Akasema, mimi bwana nimesongeka, lazima nile. Akaichukua lile biringanya moja akalitia mpaka mdomoni. Alipotia mdomoni ikaja kama ilham kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi wewe mwanafunzi mcha Mungu, wasoma dini, ule haramu? Pale pale akamwogopa Mwenyezi Mungu na akaikumbuka aya ya Mwenyezi Mungu, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yoyote mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atampatia njia na lile tatizo alilonalo. Akalirudisha lile biringanya. Asema nikarudi zangu msikitini, shekhe atoa darsa, najaribu kumsikiliza lakini hata sielewi kwa ile njaa iliyonishika. Asema baada ya kumalizika darsa la shekhe, aona mtu mzima na mwanamke wako nyuma msikitini. Wakamwita ule shekhe, wakamwambia baada ya kumaliza zile darsa, wakamwambia yule mtu mzima, akamwambia huyu ni binti yangu, mtoto mdogo, aliolewa mumewe akafariki ghafla, ataka mwanamume ambaye ni mcha Mungu aweze kumuoa na kumstiri. Tuna nyumba, tuna uwezo, tuna kila kitu. Yule shekha akamzungukia yule mwanafunzi wake bila kujua kilichotokea wala kilichofanyika kabla ya kuja katika lile darsa. Akamwambia, je, wewe hutaki mke? Akamwambia, mimi leo shekhe, mimi ni siku ya tatu sijapata riziki, nitaweza vipi kumwangalia mke na kumtizama na kumpatia haja yake? Akamwambia, huyu amekuja ataka mume wala hahitaji chako. Akamwambia, kama ni hivyo bila shaka nahitajia mke, umri wangu hitaji niwe na mwenzangu. Pale pale akachukua idhini kwa yule ami yake, akamwozesha, akachukua na mashahidi wawili. La ajabu, alipomshika mkono yule mkewe, wakiingia katika ile nyumba, yule mwanamke amuuliza, je, una njaa? Akamuona ni mwanamke mwenye dini, mwanamke mzuri. Yule mwanamke akamuuliza mumewe, una njaa? Akamwambia, ndiyo, nina siku tatu sijala mimi. Akafungua ile sufuria, ndani kumbe kuna ile badhinjan. Na ile badhinjan, yule mwanamke akaona alama ya kumenywa, imeumwa kisha ikaachwa. Akashangaa, ni nani alioingia ndani ya hii nyumba akaimenya hii badhinjan au hichi chakula kisha akakiata. Akamtolea hadithi yake yote kuwa mimi siku moja nilipanda sakafuni na njaa ilikuwa imenishinda nikafika mpaka hapa. Akamwambia, kwa vile uliacha haramu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu leo amekupa kwa njia ya halali, amekupa chakula, amekupatia na mke, amekupatia na maskani. Na tija ya yote haya ni kuwa mwenye kutuacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humpatia kilichokuwa bora zaidi kuliko kile alikuwa akitaka. Ewe ndugu yangu, ewe mwenzangu, ewe Muislamu, usibabaishwe na haramu ukaona ni kupata upesi haraka. Wallahi, ukiacha hiyo haramu unayoifanya, Mwenyezi Mungu atakupa bora zaidi. Angalia biashara kila siku, ufanye biashara ya halal, Mwenyezi Mungu atakubarikia katika biashara yako na atakulipa kesho. Kila siku jipambe na kufanya mambo ya halal na uache mambo ya haram, na Mwenyezi Mungu hatakuacha kwa sababu ashasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamfungulia njia na atamruzuku kwa namna asiyodhania. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant Astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.